Ndugu zangu wa Tanzania na viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mimi ni mtume na msemaji wa Mungu. Jina langu naitwa Joseph Julius Goriama. Mimi ni kiongozi wa huduma ya maisha ya hekima. Ndugu zangu wa Tanzania na wanachama pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mimi kama msemaji wa Mungu, Mungu amenipaka mafuta kuzungumza kwa niaba yake na eneo lolote lile la maisha ya wanadamu. Kuna wakati ninazungumza kwa niaba ya Mungu masuala ya kitaifa. Kuna wakati kwa niaba ya Mungu nazungumza na Wakristo. Kuna wakati kwa niaba ya Mungu nazungumza na ndoa, nazungumza na familia, nazungumza na serikali, nazungumza na watu binafsi, kwa sababu wito wangu mimi kama mtume na msemaji wa Mungu ni kwa ajili ya kuhakikisha maisha ya wanadamu katika kila eneo yanakuwa na ustawi, maendeleo, maisha bora na mafanikio katika nyanja mbalimbali. Leo hii ninalazimika kwa neema ya Mungu nilionayo kuzungumza na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ujumbe huu ninaulenga kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wanachama wa Chadema na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Watanzania kwa ujumla. Neno la Mungu ambalo nasimamia katika mazungumzo haya linatoka kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 24 mstari wa 3, mahala ambako Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba hujengwa kwa hekima. Sasa Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, nyumba inaweza kabisa ikawa ni maisha ya mwanadamu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa ni ndoa, kwa sababu ndoa inapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa ni chama cha siasa, kwa sababu chama cha siasa kinapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa ni taifa, kwa sababu taifa linapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa ni serikali, kwa sababu serikali inapaswa kujengwa. Lakini kwenye ujumbe wangu huu naomba nizungumzie nyumba kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo basi, Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, maana yake Chadema hujengwa kwa hekima. Mara nyingi nimekuwa nikisikiliza kwenye vyombo vya habari na kwa baadhi ya viongozi wa Chadema wakitamka ya kwamba Chadema ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya heshima ambayo mmekuwa mkimpa Mungu, bila shaka ndiyo maana leo hii Roho Mtakatifu amenivuvia niweze kuzungumza na viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu zangu wapendwa, kwa wale ambao pengine kwa namna moja au nyingine watakuwa wamesahau, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilizaliwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1992 chini ya Edwin Mtei, ambaye bila shaka amewahi kuwa waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bila shaka ndiye aliyekuwa mwenyekiti muasisi wa chama hiki ambacho ni chama kikuu cha upinzani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, hiki chama kimezaliwa mwaka huo, mwaka 1992 Mei tarehe 28.
Kuzaliwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulikuwa ni sawasawa kabisa na mtoto wa mwanadamu anavyozaliwa. Kama vile mtoto wa mwanadamu anavyozaliwa, ndivyo chama hiki cha Chadema kilivyozaliwa. Chama cha Demokrasia Chadema kilizaliwa kama vile mtoto anavyozaliwa. Mtoto wa mwanadamu anazaliwaje? Mtoto wa mwanadamu anapozaliwa, anazaliwa na vitu vitano vya muhimu. Kitu cha kwanza ambacho mtoto anazaliwa nacho, mtoto anapozaliwa anazaliwa na sauti yake. Na ndio maana tu mara baada ya mtoto kuzaliwa hutoa sauti ya kulia kuonyesha amezaliwa na sauti yake. Mtoto anazaliwa na sauti yake. Kitu cha pili ambacho mtoto huwa anazaliwa nacho ni mwelekeo wake. Kama ni mtoto wa kike, basi mwelekeo wake wa kukua utakuwa kukua kuelekea kuwa mwanamke. Kama mtoto aliyezaliwa ni wa kiume, mwelekeo wake wa makuzi atakuwa anakuwa kuelekea kuwa mwanaume. Mtoto anazaliwa na mwelekeo wake. Jambo la tatu, mtoto anapozaliwa anazaliwa na uzima wake, uhai, anazaliwa na maisha yake. Na ndio maana mtoto anapokufa tunasema amepoteza maisha, kwa sababu mtoto anapozaliwa anazaliwa tayari na maisha yake. Jambo la nne ambalo mtoto anazaliwa nalo ni nguvu. Mtoto anapozaliwa anazaliwa na nguvu zake. Hata kama nguvu zinakuwa kidogo, lakini mtoto anazaliwa na nguvu zake ambazo zinamsaidia kufanya hata viungo vyake viweze kuonyesha uhai. Ndugu zangu, mtoto anazaliwa namba 5 na mamlaka yake ya utendaji, mamlaka ya kufanya viungo vyake viweze kukua, mamlaka ya kufanya mwili wa mtoto ujengeke kuelekea kuwa mtu mzima. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anazaliwa na sauti yake, anazaliwa na mwelekeo wake, maisha yake, nguvu yake na mamlaka yake. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kama vile mtoto wa mwanadamu anavyozaliwa na sauti yake na mwelekeo wake na maisha yake na nguvu yake na mamlaka yake, ndivyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilivyozaliwa. Chadema ilipozaliwa, nataka niwaambieni viongozi, wanachama wa Chadema, wapenzi na Watanzania kwa ujumla, ya kwamba chama cha Chadema kilipozaliwa kilizaliwa na sauti yake, kilizaliwa na sauti yake. Lakini jambo la pili, chama cha Chadema kilipozaliwa kilizaliwa na mwelekeo wake, mwelekeo wake. Jambo la tatu ambalo napenda kuwakumbusha, chama cha Chadema kilipozaliwa kilizaliwa na maisha yake, kilizaliwa na maisha yake. Jambo la nne, chama hiki kikuu cha upinzani kilipozaliwa kilizaliwa na nguvu yake na kilizaliwa na mamlaka yake. Nafikiri umekumbuka nilikwambia mtoto anapozaliwa anazaliwa na sauti. Chadema ilizaliwa na sauti. Mtoto anazaliwa na mwelekeo, Chadema ilizaliwa na mwelekeo. Mtoto anazaliwa na maisha yake, Chadema ilizaliwa na mamlaka yake na maisha yake. Mtoto anazaliwa na nguvu zake, Chadema ilizaliwa na nguvu yake. Mtoto anazaliwa na mamlaka yake ya utendaji, na Chadema ni chama kilichozaliwa na mamlaka yake ya utendaji. Ndugu zangu viongozi, wapenzi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama chenu kilipozaliwa kilizaliwa na sauti yake, na sauti ya chama cha Chadema ni sauti ya tofauti kabisa na chama chochote unachokifahamu ndani ya jamhuri yetu. Sauti ya Chadema ni ya kipekee, mwelekeo wa Chadema ni wa kipekee, maisha yake ni ya kipekee, nguvu zake ni za kipekee na mamlaka yake ni ya kipekee. Watanzania kwa ujumla wao kwa miaka sasa mingi wamekuwa wakisikiliza sauti ya Chadema na wengi wanaisikiliza. Watanzania wamekuwa wakiuona mwelekeo wa Chadema na baadhi yao wanaufuata. Watanzania wamekuwa wakiona maisha ya Chadema, wengi wamejiunganisha na maisha ya chama hiki, wamekuwa wanachama wake. Watanzania wamekuwa wakiona nguvu ya Chadema, nguvu ya upendo, ya kuthaminiana na kujaliana, wengi wamenyenyekea chini ya nguvu ya chama hiki. Na Watanzania wengi wamekuwa wakiona mamlaka ya Chadema, mamlaka ya haki. Kila mmoja anajiona na haki ndani ya chama, bila kujali kabila lake, dini yake, rangi yake, jinsia yake, ukoo wake. Kila mmoja anajiona na haki ndani ya Chadema. Na watu walipoona mamlaka hiyo, wengi wanatii mamlaka ya Chadema kwa sababu wanaona ni mamlaka ya haki. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, mimi ni msemaji wa Mungu. Nazungumza mambo ambayo yanatoka kwenye kifua cha Mungu aliyenituma kuzungumza haya. Ndugu zangu wa Tanzania, kuzaliwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kulimaanisha nini? Kulimaanisha kuzaliwa kwa sauti ya chama hiki. Kulimaanisha kuzaliwa kwa mwelekeo wa chama hiki. Kulimaanisha kuzaliwa kwa maisha ya chama hiki. Kulimaanisha kuzaliwa kwa nguvu ya chama hiki. Na kulimaanisha kuzaliwa kwa mamlaka ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama leo atajitokeza mtu na kuniuliza kwa habari ya sura ya chama cha Chadema iliyozaliwa mwaka 92, mimi nitamwambia Chadema mwaka 92 kilizaliwa na sauti yake, kilizaliwa na mwelekeo wake, kilizaliwa na maisha yake, kilizaliwa na nguvu yake, kilizaliwa na mamlaka yake. Sasa mtoto anapozaliwa, ili aweze kukua, sauti yake ikue, mwelekeo wake ukue, maisha yake yakue, nguvu zake ziongezeke zikue, na mamlaka yake ikue, mtoto anapaswa kutunzwa, anapaswa kulindwa na anapaswa kutetewa. Ni jukumu la viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutunza sauti yao iliyozaliwa mwaka 92, kulinda, kutunza sauti yao, mwelekeo wao, maisha yao, nguvu yao na mamlaka ya chama chao iliyozaliwa mwaka 92. Ni jukumu la wanachama na viongozi kutunza sauti ya chama chao, kutunza mwelekeo wa chama chao, kutunza maisha ya chama chao, kutunza nguvu ya chama chao na kutunza mamlaka ya chama chao. Lakini ni jukumu pia la viongozi na wanachama wa Chadema kulinda sauti ya chama chao, mwelekeo wa chama chao, maisha ya chama chao, nguvu ya chama chao na kulinda mamlaka ya chama chao. Lakini sio tu hivyo, ni wajibu wa viongozi na wanachama wa chama hiki kutetea sauti ya chama chao, kutetea mwelekeo wa chama chao, kutetea maisha ya chama chao, kutetea nguvu ya chama chao na kutetea mamlaka ya chama chao. Sasa mtoto anapotunzwa, anapolindwa na kutetewa, anazidi kukua kutoka kuwa mdogo, anaanza kutambaa, anasimama na kuanguka, baadaye anasimama, baadaye anaanza kukimbia, baadaye anaanza kutembea. Mtoto anaendelea kuwa mtu mzima, kukua kuelekea kuwa mtu mzima. Na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa miaka hii tangu mwaka 92, kwa miaka hii sasa kama 32, chama hiki nadhani kimeshatoka kwenye kuwa mtoto mdogo. Sasa hivi ni chama, ni kama kijana. Umri wa Chadema wa miaka 32 ni kama kijana ambaye anaelekea kuwa mtu mzima. Miaka 32 ni miaka ya mtu amemaliza chuo kikuu na ameanza majukumu ya kazi na bila shaka ana familia. Kwa hiyo Chadema sasa ni mtu mzima. Sasa mtu mzima mtu mzima anatambulika kwa mambo yafuatayo. Mtu mzima anatambulika kwa mawazo yake anayoyawaza. Mtu mzima anatambulika kwa mtazamo wake anaotazamia. Mtu mzima anatambulika kwa maneno yake anayoyazungumza.
Mtu mzima anatambulika kwa matendo yake anayoyatenda, kwa muonekano wake anaouonyesha. Mtu mzima anatambulika kwa mahusiano yake anayohusiana, anatambulika kwa maamuzi yake anayoyafanya, na anatambulika kwa misimamo yake anayoisimamia. Chadema kama chama mtu mzima, sasa hivi ni wajibu wa chama hiki kuendelea kufunua mawazo yake kinayoyawaza, kufunua mtazamo wake kinaotazamia, kufunua maneno yake kinayoyaongea, kufunua matendo yake kinayoyatenda, kufunua muonekano wake kinaouonyesha, kufunua mahusiano yake kinayohusiana, kufunua maamuzi yake kinayoyafanya na kufunua misimamo yake kinayoisimamia. Watanzania wana haki ya kujua chama cha Chadema kwa kujua mambo hayo nane. Watanzania wana haki ya kujua mawazo ambayo chama hiki kinayawaza. Watanzania wana haki ya kujua mtazamo ambao chama hiki kinatazamia. Watanzania wana haki ya kujua maneno ya kinywa ambayo chama hiki kinayongea. Watanzania wana haki ya kujua matendo ambayo chama hiki kinayatenda. Watanzania wana haki ya kujua muonekano ambao chama hiki kinauonyesha. Watanzania wana haki ya kujua mahusiano ambayo chama hiki kinahusiana. Watanzania wana haki ya kujua maamuzi ambayo chama hiki kinayafanya, na wana haki ya kujua misimamo ambayo chama hiki kinayosimamia. Ndugu zangu viongozi, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wapenzi wa Chadema na Watanzania kwa ujumla, maisha ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyozaliwa mwaka 1992 yanaweza kuonekana kama Chadema kitaendelea kufunua mawazo yake kinayoyawaza kwa Watanzania, kama kitaendelea kufunua mtazamo wake kinaotazamia kwa Watanzania, kama kitaendelea kufunua maneno yake kinayoyaongea kwa Watanzania, kama chama hiki kitafunua matendo yake kinayoyatenda, kama kitafunua muonekano kinaouonyesha, kama kitafunua mahusiano kinayohusiana, kama kitafunua maamuzi kinayoyafanya na misimamo kinayoisimamia, kama kitafunua mambo hayo kwa Watanzania, Chadema itaendelea kuingia katika mioyo ya wananchi na itakuwa ni heri kwa chama hiki. Sasa leo hii sitataka kwenda kuzungumza sana sauti ya Chadema ni ipi, mwelekeo wa Chadema ni upi, maisha ya Chadema ni yapi, nguvu ya Chadema ni ipi na mamlaka ya Chadema ni ipi. Leo sitazungumza huko. Leo sitazungumza mawazo ambayo chama hiki kinayawaza ni yapi, sitazungumzia hilo, wala sitazungumzia mtazamo ambao chama hiki kinatazamia, wala sitazungumzia maneno ambayo chama hiki kinayanena, wala sitazungumzia matendo ambayo chama hiki kinayatenda, wala sitazungumzia muonekano ambao chama hiki kinauonyesha. Sitazungumzia kwa leo mahusiano ambayo chama hiki kinahusiana, sitazungumzia maamuzi ambayo chama hiki kinayafanya, na wala sitazungumzia misimamo ambayo chama hiki kinaisimamia. Leo ninaomba nizungumze mambo saba ambayo Mungu amenituma niwaambie viongozi na wanachama wa Chadema ambayo wanapaswa kuyazingatia ili chama chao kibaki na sura yake ya sauti moja, ya mwelekeo mmoja, ya amani, ya nguvu moja, ya upendo na mamlaka moja ya haki. Chadema mnatakiwa kwa namna yoyote ile, asema Bwana, mnatakiwa mjue mambo mnayopaswa kuyazingatia ili sauti iliyozaliwa mwaka 1998, sauti ya chama hiki, iendelee kubaki sauti hiyo hiyo. Na wasii msibadilishe jinsia, sauti yenu ibaki kuwa ile ile, mwelekeo wenu ubaki kuwa ule ule, maisha yenu kama chama yabaki yale yale, nguvu yenu ibaki ile ile, na mamlaka yenu ibaki ile ile. Sikiliza, Chadema kilizaliwa na sauti yake. Hakikisheni mnatunza, mnalinda na kutetea sauti ambayo ilizaliwa mwaka 92. Chadema ilizaliwa na mwelekeo wake. Hakikisheni mnatunza, mnalinda na kutetea mwelekeo wa chama chenu uliozaliwa mwaka 92. Chadema ilizaliwa na maisha yake, ilizaliwa na uhai wake, ilizaliwa na uzima wake, ilizaliwa na maisha yake. Viongozi na wanachama wa Chadema, hakikisheni mnatunza, mnalinda na kutetea maisha ya chama chenu yaliyozaliwa mwaka 92. Namba 4, Chadema ilipozaliwa, nguvu ya Chadema ya upendo, kuthaminiana na kujaliana ilizaliwa. Hakikisheni mnatunza, mnalinda na kutetea nguvu ya chama chenu iliyozaliwa mwaka 1992. Chadema, chama chenu kilipozaliwa, asema Bwana, kilizaliwa na mamlaka yake ya haki. Kila mmoja alikuwa anajiona ana haki ndani ya chama, ana haki ya kugombea, ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kuchaguliwa kuwa kiongozi, ana haki ya kupiga kura, ana haki ya kugombea. Chama hiki kilipozaliwa, kilizaliwa na mamlaka yake ya haki ya kila mmoja kujiona ana nafasi ya kufika popote ndani ya chama. Chama kilipozaliwa kilizaliwa na mamlaka yake ya haki. Kila mmoja alikuwa anaona ana haki kuwa kiongozi, ana haki kuwa mwanachama bila kujali dini yake, bila kujali kabila lake, bila kujali kanda anayotoka, bila kujali jinsia yake, bila kujali rika lake, bila kujali elimu yake, bila kujali hali yake ya kifedha, bila kujali maisha yake anayoyaishi, bila kujali historia yake au historia ya wazazi wake. Chama hiki kilizaliwa na mamlaka yake ya haki ya kila mmoja kujiona na haki ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa Mungu amesema niseme haya mambo 7 ambayo mnapaswa kuyazingatia, viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, katika ngazi mbalimbali mnapaswa kuyazingatia haya. Jambo la kwanza, Mungu amenituma niwaeleze wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, pamoja na viongozi wa Chadema, chama chenu mnapaswa kukipigania kwa uzalendo mkubwa. Endeleeni kuwa wazalendo kwa chama chenu, sio wazalendo kwa kiongozi, kwa mwanachama, sio kuwa wazalendo kwa makabila mnayotoka, kanda mnazotoka. Endeleeni kuwa wazalendo kwa chama chenu. Hivyo basi, Mungu anasema kuendelea kuwa wazalendo kwa chama chenu, mtafanya chama hicho kiendelee kuwa na sauti yake, mwelekeo wake, maisha yake, nguvu yake na mamlaka yake. Sasa mnaweza mkaniuliza, tuendelee kuwa wazalendo kwa chama chetu kivipi? Mungu anasema endeleeni kuwazia mawazo mema chama chenu, endeleeni kukitazamia mema chama chenu, endeleeni kukinenea maneno ya uzima, maneno ya amani, maneno ya matumaini chama chenu. Endeleeni kukitendea matendo ya upendo ya kukithamini na kukijali chama chenu. Endeleeni kukiona chama chenu kwa jicho la upendo la kukithamini na kukijali. Endeleeni kuhusiana na chama chenu kwa mahusiano ya upendo ya kukithamini na kukijali. Endeleeni kukifanyia chama chenu maamuzi ya haki ya kukitii. Endeleeni kukisimamia chama chenu kwa misimamo ya haki ya kukitii. Huu ndio uzalendo mnaopaswa kuuonyesha kwa chama chenu. Kiwazieni mema, kitazamieni mema, kineneni maneno ya uzima, kitendeeni matendo ya upendo, kioneni kwa jicho la upendo, muhusiane na chama chenu kwa upendo, kifanyieni maamuzi ya kukitii na kukisimamia kwa misimamo ya kukitii. Hili nitalifafanua katika jumbe zitakazofuata. Jambo la pili ambalo Mungu anasema, wanachama wa Chadema mnatoka makabila mbalimbali, mnatoka bara na visiwani, mnatoka mikoa mbalimbali, kanda mbalimbali, jinsia mbalimbali, rika mbalimbali, wengine wafugaji, wengine wakulima, mnatoka elimu mbalimbali, mnatoka hali mbalimbali za maisha, mnatoka dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, huduma mbalimbali, vikundi mbalimbali. Wanachama wa Chadema mnatoka katika makundi mbalimbali ndani ya nchi yetu.
Na kuna wanachama wengine wa Chadema mmeinuliwa ni viongozi, lakini pamoja na kwamba nyinyi ni viongozi, lakini bado ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mungu anaagiza, Mungu anaagiza, anaagiza, piganieni chama chenu kwa kuwa wazalendo kitabia. Mungu anaagiza niwaambieni, msiwaziane mawazo mabaya. Msiwaziane mawazo mabaya kwa sababu ya kutoka kwenu dini tofauti, makabila tofauti, jinsia tofauti, hali tofauti za maisha. Msiwaziane mawazo mabaya kwa sababu yoyote ile. Hizo tofauti mlizonazo za kutoka bara na visiwani, makabila mbalimbali, dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, kanda mbalimbali, hizo tofauti Mungu amewapa ili mzitumie kujengana. Mtumie kustawisha chama chenu, kukijenga, kukinawilisha, kukiendeleza. Tumieni tofauti zenu vizuri kwa faida yenu. Tafadhali msiwaziane mawazo mabaya, msitazamiane mabaya, msineneane maneno mabaya kwa sababu ya hizo tofauti. Msitendeane matendo mabaya, msionane kwa jicho baya, msihusiane kwa mahusiano mabaya kwa sababu ya hizo tofauti. Msifanyiane maamuzi yasiyo ya haki na misimamo isiyo ya haki kwa sababu ya kutoka katika aidha makabila tofauti, dini tofauti, kanda tofauti, mikoa tofauti, majimbo tofauti, hali tofauti za kifedha au za kimaisha. Tofauti zenu zitumieni kujengana. Na wasii viongozi na wanachama wa Chadema, jengeni chama chenu kwa kuwaziana mawazo mema, kwa kutazamiana mema, kwa kuneneana maneno ya amani na kupeana matumaini, kwa kutendeana matendo ya upendo, kwa kuonana kwa jicho la upendo, kwa kuhusiana kwa upendo, kwa kufanyiana maamuzi ya haki na kwa kusimamiana kwa misimamo ya haki. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ninajua kiongozi wa kanda ana watu wa kanda yake, kiongozi wa mkoa wa chama ana watu wa mkoa wake. Kila kiongozi ana watu anaowaongoza. Ninawasihi viongozi na wanachama wa Chadema katika kata, viongozi wa kata na wanachama wa kata, viongozi wa wilaya na wanachama wa wilaya wa Chadema, viongozi wa mkoa na wanachama wa mkoa wa Chadema, viongozi wa kanda na wanachama wa kanda wa Chadema, viongozi wa taifa na wanachama wa nchi nzima wa Chadema. Tafadhali viongozi na wanachama, msiwaziane mawazo mabaya, msitazamiane mabaya, msineneane maneno mabaya, msitendeane matendo mabaya ya chuki, ya uadui, ya fitina, faraka, uzushi, njama mbaya. Msihusiane kwa mahusiano mabaya, mahusiano ya chuki, ya magomvi, ya husuda. Msifanyiane maamuzi yasiyo ya haki, wala msisimamiane kwa misimamo isiyo ya haki. Msifanyiane maamuzi ya kudharauriana, ya kukataana, ya ubaguzi, ya kisasi, ya ukabila, ya udini, ya ukanda. Msifanyiane maamuzi na misimamo ya kupenda fedha, kupenda mali, kupenda sifa, kupenda madaraka, kupenda anasa. Msifanyiane maamuzi ya kudhulumiana, ya kukosa shukrani, ya ubaguzi, ya upendeleo, ya ubinafsi. Msifanyiane maamuzi ya kushikilia mapokeo ambayo hayako kwenye katiba yenu. Hilo ni jambo la tatu. Mungu ameniambia niwaeleze. Anataka viongozi na wanachama katika kila kanda muwaziane mawazo mema, mtazamiane mema, mneneane maneno ya amani na ya kupeana matumaini, mtendeane matendo ya upendo, muonane kwa jicho la upendo, msiane kwa uhusiano wa upendo, mfanyane maamuzi ya haki na kusimamiana kwa misimamo ya haki. Ndivyo Mungu anavyosema. Kama viongozi na wanachama mtawaziana mema, mtatazamiana mema, mtanena maneno ya amani, chama chenu kitaonekana kina sauti moja, kina mwelekeo mmoja, kina amani, kina nguvu ya upendo, ya kuthaminiana na kujaliana katika shida na raha. Chama chenu kitaonekana kina mamlaka moja ya haki, kila mmoja atajiona ana haki ndani ya chama. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, ndani ya Chadema kuna watumishi wa chama na kuna viongozi wa chama.
Kuna watumishi wa chama na kuna viongozi wa chama, lakini kuna mwenyekiti wa chama ambaye anaongoza chama chenu kikatiba, awe ni mwenyekiti wa wilaya au mwenyekiti wa mkoa au mwenyekiti wa kanda au mwenyekiti wa taifa, mwenyekiti wa kata au tawi au kitongoji. Mna viongozi. Tafadhali unganeni, na waomba muungane. Viongozi wa Chadema katika kila kanda, tumikieni mawazo ambayo chama chenu kinayawaza. Tumikieni mtazamo ambao chama chenu kinautazamia. Tumikieni maneno ambayo chama chenu kinaongea. Tumikieni matendo ambayo chama chenu kinayatenda. Tumikieni muonekano ambao chama chenu kinauonyesha, muonekano wa upendo. Tumikieni mahusiano ambayo chama chenu kinahusiana, mahusiano ya upendo. Tumikieni maamuzi ambayo chama chenu kinayafanya. Tumikieni misimamo ambayo chama chenu kinaisimamia. Mkiacha kutumikia chama, mkamtumikia mtu, mkatumikia kabila, mkatumikia dini, mkamtumikia mtu badala ya kutumikia chama, mtagawanyika. Kwa sababu kila mtu ndani ya chama, kila kiongozi ana mawazo yake, ana mtazamo wake, ana maneno yake, matendo yake, muonekano wake, maamuzi yake na misimamo yake. Mkiamua kuwatumikia viongozi wenu ambao kuna wakati wanagawanyika kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake, ana mtazamo wake, ana maneno yake, matendo, muonekano, maamuzi na misimamo yake. Tumikieni chama kwa sababu chama ndicho kinachowaunganisha. Tumikieni mawazo ya chama, tumikieni mtazamo wa chama chenu, tumikieni maneno ambayo chama chenu kinayaongea, tumikieni matendo ambayo chama chenu kinayatenda, tumikieni muonekano ambao chama chenu kinauonyesha, tumikieni mahusiano ambayo chama chenu kinahusiana, tumikieni maamuzi ambayo chama chenu kinayafanya, tumikieni misimamo ambayo chama chenu kinaisimamia. Kama mtatumikia chama Chadema, hamtagawanyika. Wote siku zote mtakuwa na sauti moja, mtakuwa na mwelekeo mmoja, mtakuwa na amani, mtakuwa na nguvu moja ya upendo, na mtakuwa na mamlaka moja haki. Chadema, mkitenda dhambi ya kuacha kutumikia chama chenu kinachowaunganisha, mkaamua kuwatumikia viongozi wa maeneo mbalimbali kama ni kata, tarafa, wilaya, mkoa au taifa, mkaacha kutumikia chama chenu, mkaanza kutumikia mawazo ya viongozi, mtazamo wa viongozi, maneno, matendo, mwonekano, maamuzi na misimamo yao, badala ya kutumikia mawazo ya chama, mtazamo wa chama, maneno ya chama, matendo, mwonekano, maamuzi na misimamo ya chama, mnakwenda kugawanyika. Chadema mtasababisha kuzaliwa kwa vyama vingi ndani ya chama chenu. Mtagawanyika, mtapoteza sauti yenu iliyozaliwa mwaka 92, mtapoteza mwelekeo wenu uliozaliwa mwaka 92, mtapoteza maisha yenu yaliyozaliwa mwaka 92, mtapoteza nguvu ya chama chenu iliyozaliwa mwaka 92, mtapoteza mamlaka ya chama chenu iliyozaliwa mwaka 92. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, haya ni mambo manne ambayo Mungu ananiruhusu niyazungumze kwa sasa. Mambo mengine matatu nitatafuta viongozi wenu kama nabii wa Mungu, kama msemaji wa Mungu, nitawaeleza. Mimi ni nabii, kwa hiyo Mungu anaposema nami lazima nimtii, hata kama mimi sio Chadema. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninapaswa kutumiwa na Mungu. Akitaka kuongea na chama chochote, akiniambia, ninaamka na kupeleka ujumbe. Ninamalizia kwa kusema mambo yafuatayo. Chadema, mnayo kazi mbele yenu ya kufunua mawazo ambayo chama chenu kinawazia Watanzania, ya kufunua mtazamo ambao chama chenu kinawatazamia Watanzania, ya kufunua maneno ya chama chenu ambayo chama chenu kinawaambia Watanzania, kufunua matendo yenu ambayo chama chenu kinawatendea Watanzania, kufunua muonekano ambao chama chenu kinawaonyesha Watanzania, kufunua mahusiano ambayo chama chenu kinahusiana na Watanzania, kufunua maamuzi ambayo chama chenu kinawafanyia Watanzania, na kufunua misimamo ambayo chama chenu kinawasimamia Watanzania.
Mnao jukumu hilo mbele yenu. Msigawanyike, msigawanyike, msigawanyike. Wazianeni mawazo mema, tazamianeni mema, neneaneni maneno ya amani na kupeana matumaini. Tendeaneni matendo ya upendo, onaneni kwa jicho la upendo, husianeni kwa uhusiano wa upendo, fanyianeni maamuzi ya haki na misimamo ya haki kwa mujibu wa katiba yenu, miongozo na sheria yenu. Chama kilipozaliwa kilizaliwa na mamlaka yake, mamlaka ya haki. Waacheni watu watumie haki walionayo kwa mujibu wa katiba ya chama chenu. Msizuie watu ku-exercise haki zao. Mtagawanyika, mtapoteza kuaminiana. Na nyinyi wanachama wa Chadema, chama chenu kikipoteza mawazo yake, mtazamo wake, maneno yake, matendo yake, muonekano wake, mahusiano yake, maamuzi na misimamo yake, mkagawanyika, hakuna jeshi linaloweza kupata ushindi dhidi ya maadui zake endapo litagawanyika. Ninawatakia baraka za Mungu. Nimesema kwa niaba ya Mungu na nitasimama kwa niaba ya Mungu. Mimi ni mtume na msemaji wa Mungu katika hiki kizazi. Jina langu ni Joseph Julius Goriama. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza.